Watu aina tofauti tofauti katika ulimwengu. Kuna mtu huwezi jua kipato chake kinatokana na nini. Kuna mtu mwingine kipato chake kwa sababu familia yake aliozaliwa tayari ishamtengenezea njia kuwa yeye atasimamia hapa. Kwa hiyo kipato chake kipo hivyo. Na wewe mwenzangu na mimi ambaye umetoka katika maisha ya kawaida unataka ujifananishe na huyo mtu kwa vile tu unamuona katika mitandao ya kijamii labda, au alishakuja kusimama na wewe akakupa historia yake akazungumza na wewe ukaamini kuwa nikisimama na yeye au nikifuata njia zake basi nitafanikiwa. Matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa SPN TV, karibu katika Success Path Network, Teach One Teach One. Jina langu ni Mudharafa Rashid Mmonyoka na nikukaribisha hapa. Na mada yangu kubwa hivi leo ni mabadiliko yanaanza na wewe. Kwa namna gani mtu au kiumbe yote yule anaweza akabadilika kutokana na yeye kitu anachokifanya leo basi kinaweza ikamtengenezea mazingira mazuri au maisha mazuri siku ya kesho. Na hivi leo nimekuja na mada tofauti tofauti au vipengele tofauti tofauti ambavyo naweza nikavielezea na kuvidadavua kwa undani zaidi na mtu akavitumia hivyo au akapita katika njia hizo na kutengeneza kesho yake mzuri. Jambo la kwanza, kitu ambacho kinaweza kukufanya kesho yako iwe mzuri ni swala la kuzingatia muda. Muda ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Ukiuharibu muda wako, umeharibu kila kitu katika maisha. Kwa sababu unaweza ukapangilia muda wako leo, labda kila siku nataka niamke saa 12 alfajiri au saa 11. Kwa wale Waislamu unaweza kaenda msikitini, ukirudi pale unakuwa na uwanda mpana wa kuyapanga mambo yako kuanzia hiyo asubuhi hadi itakapofika muda wa kulala. Lakini ikiwa unaamka saa 6, saa 7 mchana, ina maana kuna vitu utakuwa unavikosa na ule muda wa kupangilia utakuwa mfupi zaidi. Utakuta unapangilia vitu vyako kuanzia saa 7 hadi saa 8, muda mrefu sana umeupoteza. Na kitu kingine tukitoka katika swala la muda, kitu kingine ni uvumilivu. Katika maisha ya binadamu, swala la shida au migongano ni swala la kawaida sana. Huwezi ukaisha katika hii dunia sasa hivi karne ya 21 bila kuwa na migongano aina tofauti tofauti. Hivyo ili ufanikiwe kuifikia kesho yako bora, lazima uwe mvumilivu katika kupita ile njia yako. Wanasema no pain no gain. Kwa hivyo lazima ukutane na changamoto, lazima ukutane na mambo magumu katika maisha yako ili uitengeneze kesho iliyo bora. Na ukisema utumie njia rahisi sasa hivi, yani unaweza kutumia njia rahisi sasa hivi kuyafikia maisha ya kesho, lakini hiyo kesho ukija kuifikia itakulazimu sasa urudie yale maumivu. Kuna watu ambao wanatumia njia rahisi kuyafikia maisha, labda mtu anataka utajiri anatumia njia rahisi, tunasema shortcut. Lakini hiyo shortcut inampelekea sasa kuyaingia mambo magumu zaidi ya vile ambavyo angefanya nyuma, akaitengeneza hiyo kesho ambayo anaishi kwa sasa hivi kuwa rahisi zaidi. Na kitu kingine ni mwendelezo wa kile unachokifanya. Kwa sababu ukisema, napozungumzia mwendelezo, manake kitu ambacho unachokifanya leo kwa vile nakipenda au nakitaka kiwe kizuri zaidi ya leo, inatakiwa nikikifanya leo nikiishia sehemu fulani, nisiishie pale nikiamini kuwa ndio sehemu mzuri. Hapana. Nitakiwa kesho nikiamka au baadaye nikiamka basi nikiendeleza, ili ikifika muda mwingine tena kiwe kimefika hatua nyingine tena zaidi ya pale nilipoiacha mwanzo. Lakini ukisema labda unataka utafute pesa sasa hivi, kwa vile shida yako ni ya sasa hivi, tutafute 10,000 ambayo itakusaidia leo na kesho asubuhi. Ukiamka hiyo kesho sasa iwe tena unaanza tena moja, itakuwa ni kitu kigumu. Badala yake tengeneza kitu ambacho kitakuwa kinakufanya uwe na mwendelezo wa kuingiza hiyo pesa labda, au kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia faida na siku zijazo. Na kitu kingine ni kuto kujihusianisha na watu wengine au kujifananisha na watu wengine, kwa sababu kuna watu aina tofauti tofauti katika ulimwengu. Kuna mtu huwezi jua kipato chake kinatokana na nini. Kuna mtu mwingine kipato chake kwa sababu familia yake aliozaliwa tayari ishamtengenezea njia kuwa yeye atasimamia hapa. Kwa hiyo kipato chake kipo hivyo. Na wewe mwenzangu na mimi ambaye umetoka katika maisha ya kawaida unataka ujifananishe na huyo mtu kwa vile tu unamuona katika mitandao ya kijamii labda, au alishakuja kusimama na wewe akakupa historia yake akazungumza na wewe ukaamini kuwa nikisimama na yeye au nikifuata njia zake basi nitafanikiwa. Kinachotakiwa kufanya, kama unampenda mtu fulani labda, kwa sababu swala la kumpenda mtu fulani kwa sababu anachokifanya, hilo lipo katika maisha ya kawaida. Kama unampenda mtu fulani kwa sababu ya kitu anachokifanya au anafanya kitu ambacho wewe unakifanya, unataka kumfuatisha, usijifananishe eti nataka niwe kama mtu fulani, kwa sababu hata huyo naye unamfananisha na yeye anatamani hatoki hapo alipo aende katika sehemu fulani. Badala yake fanya kitu ambacho unachokiona sasa hivi, hiki kinaweza kanifikisha katika lengo langu. Sawa, nampenda labda mtu fulani, kwa mfano tuzungumzie kwenye tasnia ya habari. Kuna muda mtu unampenda mwandishi fulani wa habari kwa sababu ya sauti yake, muonekano, nini. Ili ufanikiwe kufika kama yeye, basi Usikopi kila kitu au usichukue kila kitu kutoka kwake. Unaweza ukachukua vitu kadhaa alafu ukaongeza vitu vingine ambavyo hata yeye akiona atasema naam, huyu ni mtu fulani, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakutambulisha licha ile kujihusianisha moja kwa moja, kujifananisha moja kwa moja na yeye. Na kitu kingine ni kuto kukata tamaa. Katika maisha ya binadamu kukata tamaa ni mwiko. Yaani ukisema eti kwa vile leo nimefanya kitu fulani alafu kikaniingiza katika majaribu kidogo tu ukajikatia tamaa, utakuja kuishi maisha magumu sana kesho yako. Cha kufanya, leo umefanya kitu fulani kikakutengenezea labda migogoro na watu au kikutengenezea katika hali fulani ya kuingia katika tafarani. Cha kufanya, chukua lile tatizo au ile hali iliyoingia katika kipindi hiko iwe kama somo kwako. Kwa sababu ukisema eti kwa vile nimeingia katika hali alafu nikate tamaa, mwisho wa siku maisha yatakukatia tamaa pia. Yaani utakuwa katika hali ya kukata tamaa kila siku. Kila kitu kinachofanyika katika ulimwengu, kila kazi inayofanyika katika ulimwengu ina majaribu yake na matatizo yake. Hata maofisini unaona watu wanavaa vizuri nini, nako kuna mambo mengi sana. Na vipo vitu vingi ambavyo naweza nikavizungumzia, lakini kutokana na muda, nashukuru sana watazamaji wa Success Path Network, Teach One Teach One, Mudharafa Rashid Mmonyoka, asante.